Wakiongozwa na mwenyekiti wao Paul Lokopir wameitaka serikali kuwakabili majangili wanaowahangaisha wanabiashara mjini Lodwar na maeneo mengine ya kaunti. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, viongozi hao wanasema visa vingi vya utovu wa usalama vimekithiri mjini Lodwar, huku majangili wakiwahangaisha wafanyabiashara kila kukicha. Mavamizi ya mara kwa mara yamekuwa yakishuhudiwa katika maeneo ya Lodwar, Kakuma na Lokichar, huku wananchi na wafanyabiashara wakiporwa na kupoteza mali yao.
Najua Turkana kitu moja ikichamuka, Turkana anapeleka masikio huko na kurudia mara ya tatu, moto itawaka. Na sisi hapana nataka Turkana wake moto, kwa sababu Kenya yote 42 kabila wanaishi Turkana na mali yao na watoto.
Kuna places juzi marisasi zimelia na kwa Mekui, kuna duka imeibiwa pesa hapa, so mimi Kanamkemer na hapa tena sijui wapi wameiba 60,000. So we are asking the security team in Turkana wajaribu ku pull up their socks.
Mheshimiwa Ruto, tafadhali fanya kuwa na ile roho Raila amekaa kwa hii Kenya, unganisha Wakenya yote, na the way vile Raila ametuambia sisi Turkana tushike Ruto mkono, sio ati kushika governor mkono, sio kushika MPs mkono, sio MCAs mkono. Sisi kama baba ametuambia tushike Ruto, tumeshika Ruto.
Turkana County security ni mbaya mbaya kabisa. Saizi hata wanabiashara wamekuwa na uoga ya kufanya biashara zao hata mpaka saa 2 ya usiku. Hatujui bunduki zimetoka wapi ambayo zinahangaisha wanabiashara, zinahangaisha watu barabarani, watu wanatakiwa ofyo ofyo. So mimi yangu tu nataka kuongea kama mama, tuangaliwe kabisa vizuri kwa mambo ya security.
Kwingine.